إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla anayestahiki kushukuriwa, na wenye kumshukuru Mungu ndio vipenzi vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyowaahidi Mungu kuongezea neema. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika wale waja wake wenye kushukuru. Rehma na amani zimfikie mtume wetu kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi. Rehma na amani zimshukie yeye na ali zake na masahaba zake. Ndugu zangu, aliyoongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna atakayempoteza, na aliyepotea asipotaka Mungu kumuongoza hakuna wa kumuongoza. Na yoyote anayejiona kuwa Mungu amempa uongofu akajitambua kwamba yeye ni Muislamu, yojitambua kwamba yeye ni mja wa Mungu, yomwamini Mungu wake, yuamini uwepo wake Mungu na upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini vitabu vyake na mitume yake, yuamini siku ya mwisho, yuamini na qadar, asema alhamdulillah. Kwenye kipindi hiki cha walimwengu wangakithiri, lakini Waislamu ni wachache. Twakurubia bilioni 8. Kwenye bilioni 8 ni bilioni 1.7 au nukta 8 ndio Waislamu. Hao wengine wote ni kuni za moto kama watakufa katika hali hiyo. Je, hili haipelekei ukikumbuka hilo useme alhamdulillah? Kwani aliyekuongoza ni nani? Hal kuna mmoja wetu hapa anakuhisi yeye astahiki awe hivi alivyo kwa haki zake na uwezo wake? La. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na usieni ndugu zangu na kujusia nafsi yangu na taqwa Allah, tushikamane na taqwa, kufanya aliyotuamrisha Mola wetu na kujiepusha tuwezavyo na yale Mungu aliyotukataza. Na hata tukikosea, lakini tuko katika line ile ile ya Allah. Tukosea kwa kuwa ni wanadamu, lakini twajua tukikosea tunatakiwa tufanye nini. Tuomba msamaha na kutubia mara kwa mara bila kuchoka, ili Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, kwani hiyo ndio njia peke yake ndugu zangu ya kutupa sisi mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Ukitaka kujua kweli nani atakayefaulu, ndugu zangu, toka safiri, toka kwenye huu ulimwengu. Hii dunia haipo kwenye hisabu ya Mungu, haipo kwenye kuzingatiwa kwa mwanadamu, kuwa na mali, kuwa na pesa, kuwa na cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho atakwenda kukuhukumu wewe kulingana na imani uliyokuwa nayo na matendo yako, mafungamano yako na Mungu wako, mafungamano yako na wanadamu, na hatimaye ndiyo sasa hapo uamuliwe. Hapo utajijua kama wewe ni katika wale waliofaulu au wale waliofeli. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Bas hizo nyingine zote porojo tu. Faman zuhziha, yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, aingizwe peponi, faqad faz, huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia Mungu amekubali kuwa ni starehe, lakini ni zenye kudanganya. Yani wapewa habari wanadamu wasighafilike. Ishi katika dunia, hujakatazwa kufanya lolote lile ambalo Uliohalalishiwa. Ishi, soma, fanya kazi, jenga, oa, lakini uwe ndani ya mipaka ya Mungu wako. Lakini ujue kwamba yote hayo yatakatika. Kesho kule ukienda mbele ya Allah, hautauangalia wewe ulijenga nyumba ngapi, wala ulioa wake wangapi, wala ulikuwa na cheo kiasi gani, elimu kubwa, haiangaliwi hiyo. Taangalia matendo yako. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Hilo tu tuweke akilini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, ekeni kinga baina yenu na yale yatakayowapelekeni katika hasara. Usifanye maovu, fanyeni mema. Waqulu qawlan sadida, na muwe wa kweli kwenye maneno yake, semeni maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum. Nyinyi ni wanadamu ya akhi, hamwendi kule ati kila mtu atakwenda kule na mzigo wake, lakini Mungu ameahidi kama kweli nyinyi mtakuwa karibu na yeye na mtafanya yale mnaoamrishwa na mkujitahidi kuacha yale mnaokatazwa na mkikosea pia mnaomba msamaha, Allah ameahidi yuslih lakum, atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo mtu atafaulu, kufaulu tena sana. Faza fawzan adhima. Na vipi usifaulu kama utaishi kwenye dunia ya Mungu kwa namna anavyotaka yeye Mungu, ukamridhisha Mungu na ukamtangazia Mungu kwamba wewe ndiwe Mola wangu na mimi ni mja wako, ukaishi kwa mfumo huo, kwa nini usifurahi? Kwa nini usifaulu? Man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Anwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, tutakabiliana vipi na mitihani? Hii ndio mada yetu ya leo, na mada hii ndugu zangu yamhusu kila mmoja wetu hapa. Hakuna mtu aliye hapa na aliye nje, haya maneno hayamhusu. Tutakabiliana vipi na mitihani na balaa na misiba na misukosuko? Vipi tutakabiliana nayo kama Waislamu au kama Muislamu? Hiyo ndio mada yetu. Vipi tutakabiliana na mitihani? Jambo la kwanza ndugu zangu, tuelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani. Yaani hii dunia yenyewe ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika ambaye ufalme wote umemilikiwa na yeye, na yeye ni muweza wa kila jambo. Baada ya hapo akasema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kaumba mauti na uhai ili kuwapeni nyinyi mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayekuwa na matendo mema? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashaeleza tayari kwamba yeye kaumba mauti na kaumba uhai ili kuwapeni mtihani nyinyi wanadamu, apate kujua kati yenu nani mwema, nani mwenye matendo mazuri. Ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Na hapa nataka tanbihi ndogo tuturudi nyuma. Khalaqal mauta wal haya, mbona hakuanza khalaqal haya? Kwa hikma gani Mungu hapa aanze khalaqal mauta wal haya? Yomkumbusha mwanadamu kwamba wewe hukuwa ni chochote isipokuwa ulikuwa ni maiti ukahuishwa. Kwa hivyo mwanzo wako wewe ulikuwa huko, ulikuwa umekufa kisha ukahuishwa. Na haya mauti tunaoyasubiri hivi sasa ni mara ya pili, na kuna uhai wa mara ya pili ambao ndio wa milele. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa ni maiti, tumetafsiriwa kwenye aya nyingine kwenye Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mwawezaje ninyi kumkanusha Mungu na kumpinga Mungu na filhali mulikuwa ni maiti? Fa ahyakum, Allah ndiye aliyewapeni nyinyi uhai. Thumma yumitukum, kisha atawafisheni tena. Kwa hiyo mkumbuke nyinyi wanadamu mlikuwa ni maiti mkahuishwa. Kwa hivyo mtakufa tena mtahuishwa.
Isije ikawa sasa kwenye akili zenu kuna uzito kama wale wanaofikiria itawezekana vipi tushaoza tufufuliwe tena. Aliyeweza kukuunda wewe hupo akakuleta, aweza kukufufua kwa mara ya pili. Hii ni message Mwenyezi Mungu kuwapa wanadamu wajijue wao ni kina nani. Usidharau, usifanye kibri, usione majivuno, usijione asili yako wewe ni maiti ukapewa uhai, na kuna maiti mingine ya kusubiri, na kuna uhai mwingine utakuja baada ya hapo. Ndio uhai sasa wa mwisho huo, utuamulie utakuwa ni uhai wa kutupa furaha na starehe za milele peponi, au ni uhai wa unguliko na adhabu na mateso na kuchomeka kwenye moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia ni nyumba ya mitihani, tuelewe hilo. Na mitihani hii haimwachi mtu, ili wewe usifikirie ni peke yako. Hakuna anayeachwa, na kila mmoja hupewa mitihani kwa makadirio yake Mungu, na kila mmoja hupewa mitihani kwa kiasi cha imani aliyonayo. Na mitihani, ndugu zangu, si kitu kibaya moja kwa moja kama wengi wanavyofikiria, bali wallahi mitihani wakati mwingine ni nusra Mungu anakuletea, wakati mwingine Mungu anakuokoa kwa mitihani, wakati mwingine ni mapenzi ya wazi kabisa kuwa Mungu yakupenda, lakini kukupenda kwake amekupiga kofi lile la fahamu ushtuke. Wewe kwa dhahiri waona mateso gani haya, kumbe Mungu bado yakutaka, na ilikuwa hakuna njia mpaka akupiga hili kofi, akupe mtihani, akuregeshe katika hali yako ya kawaida, ujielewe. Na hapo ndipo utakapoyaona mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitihani sio kitu kibaya kwa kivyovyote yani. Kisha ndugu zangu, nani leo hajafikwa na mitihani? Hapa kila mmoja wetu kama tulivyosema hupewa mitihani kwa makadirio yake Allah. Kuna watu mitihani yao ni maisha magumu, kila anavyofanya aona maisha ni magumu, hajui siri yake ni nini, lakini Allah anajua azza wa jalla. Kuna watu hupata mitihani baada ya neema, wakakosa walivyokuwa wavimiliki, wakakosa makazi waliokuwa wameandikwa, wakakosa watu waliokuwa wanawapenda, wakakosa vyeo walivyokuwa wako navyo. Yote hii ni katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hufikiwa nayo mwanadamu akachanganyikiwa katika hii dunia, ikawa hajui afanye nini. Na hivi nazungumza mimi kati yenu nyote mnaonisikiliza, nikianzia mimi ninayezungumza, tayari kila mmoja ameshasafiri kwa akili yake, amekwenda kukumbuka lile ambalo saa hii yeye la mkera moyo wake. Kila mmoja wetu hapa ana jambo lake. Mimi tu nataka kuwakumbusha kwamba yote hayo yatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hapatwi mwenye kupatwa na msiba wowote ila ni kwa idhini yake Allah azza wa jalla. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, na mwenye kumwamini Mungu basi Mungu atauongoza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Huenda wewe na mimi tukachanganyikiwa kwenye kupewa kwetu hii mitihani, lakini tukifahamu kwamba Mungu ajua kila kitu, tutaenda kwake yeye Mungu. Niambie wewe mwanadamu dhaifu, utaenda kwa nani? Utakimbilia wapi uweze kupata nusra na faraja juu ya mtihani? La malja, la malja wala manja min Allah illa ilayhi. Hauna pa kutegemea na hauna pa kukimbilia isipokuwa ni urudi kwake tu Allah azza wa jalla. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule mwenye kumtegemea Allah kwenye yake yote, Mungu yuamtosha. Allah peke yake yuamtosha. Mwambie Allah, ya malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izz man tasha wa tudhill man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Malik al-mulk, mfalme wa wafalme, Humpa ufalme umtakaye na ukamuondoshea ufalme umtakaye, ukamtukuza umtakaye na ukamdhalilisha umtakaye wewe, kwani wewe ni muweza wa kila jambo, mwenye huruma za kupindukia kwa dunia na akhera. Nihurumie na mimi, wala usiniegemeze kwa yoyote, rehema zako zinitosha. Na wallahi ukimwekea Allah azza wa jalla, hapo ndipo utakapofahamu na utakapoyaona hasa mapenzi yake Allah, kwani hata wewe kurudi kwake Allah ni ilhamu yake Mungu, kwa kuwa yokupenda akakwambia, mja wangu wewe rudi, bado nakuhitaji mimi, huko sipo unapokwenda. Kwa hiyo mitihani ni dawa, mitihani ni shifaa, mitihani ni kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maadamu anayetupa sisi mitihani ni Allah, ni lazima tumfahamu huyo Allah ni nani. Mu'min mtihani kwake kwa namna yoyote ni kheri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu kwa huyu mtu mwenye imani, mambo yake kwake yote ni kheri. In asabathu sarra shakar, akipata na sarra, mambo mazuri, maisha ya ukundufu, pesa zinaingia, majumba, watoto, hushukuru. Sio kushukuru kwa maneno, hushukuru kwa vitendo. Akamuonyesha Mungu, nashukuru nguvu ulizonipa na kuabudu, mali ulionipa natoa, ilmu ulionipa nafunza. Anamshukuru Allah kwa vitendo, inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu darra, na akipata misiba, mitihani, kutikishwa, misukosuko, sabar, kwa sababu yeye hujua hili halitoki kwa shaitani, latoka kwa huyo huyo Allah. Husubiri. Kwa nini wasubiri? Kwa sababu ajua malipo aliyoandaliwa na Allah kwa kule kusubiri ni makubwa zaidi kuliko hizo kheri zote za dunia. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kama kusubiri haina malipo, ni aya hii peke yake Mungu aliposema hakika watalipwa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Yatosha kumpa muumini moyo anapopatwa na balaa na misiba, aone kwamba hajapoteza bado, pia ni kheri. Ndio Mtume asema in asabathu dharra sabar fakana khairan lah, husubiri na vile vile ikawa ni kheri kwake. Mwanamke aliyekuwa na maradhi ya kifafa, maradhi yale yakimshika basi huanguka akatokwa na mapovu na akavukwa na nguo. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi hupatwa na kifafa na kikinifika huwazirika mimi mpaka nguo hunivuka na watu wote wakanitazama na nikaibika, na kuomba uniombee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anayoyatamka ni wahi kwa Mwenyezi Mungu. Alimuuliza swali moja, ewe mama yangu, awatasbirin walakil janna, utaweza kusubiri upate janna? Sasa mwanamke huyu tayari kaletwa mitihani baina ya aombewe Mungu kile kifafa kiondoke, baina ya aombewe Mungu apoe, maana yule ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na baina ya asubiri apate janna. Aliingiza kwenye viganja vyake akapima, kwani maisha ya dunia yatanipa muda gani? Miaka 60, 70, 100, 150, baadaye nitaondoka, lakini nina dhamana mimi nenda peponi. Hivyo nikubali kuombewa nipoe na iwe sina dhamana mimi kwenda peponi. Alimwambia, ya Rasulullah, saasbir, nitasubiri, akitaraji malipo ya kusubiri kwake kwamba itakuwa ni janna. Nitasubiri ya Rasulullah, saasbir, nitasubiri, acha niendelee na kifafa changu, lakini niombee nisiadhirike. Kwa hivyo dua iliyoombwa ni asiadhirike, ikawa haadhiriki tena, lakini aliishi mpaka wajukuu waliokuja wanaonyeshana kwa vidole, mkitaka kumuona mwanamke wa peponi mwangalieni yule mwanamke. Sabr. Kwa hivyo muumini anaamini kwamba in asabathu dharra sabar fakana khairan lah. Kisha Mtume mwisho akasema hili haliwi na halipatikani illa kwa mtu mu'min. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi Wa sahbihi wa man wala. Usikubali kupata madhara mara mbili. Allah akikupa mtihani, ule mtihani iwe ni darsa ya kukufanya wewe umkumbuke Mola wako. Mja wa Mungu hupewa balaa na mitihani ikawa ni sababu ya kunyenyekea kwa Mungu na kulia kwa Mungu na kumuomba Mungu, ikawa kumbe ule msiba aliyopewa ni kheri kwake. Hakuna shari ikiwa msiba utakufanya uwe karibu na Mola wako, hakuna shari. Labda mtu anaweza kusema lakini ni kwa sababu ya madhambi. Ndiyo, sisi ni waja wa madhambi. Kwani nyinyi ndugu zangu hamjasikiliza wale waliosema rubba ma'siya awrathat dhullan wa inkisaran khair min ta'atin awrathat jawran wa istikbara. Huenda dhambi, sikizeni, huenda dhambi ikamwachia mja unyenyekevu na tauba na kurudi kwa Mungu na kunyenyekea kwa Mungu na kulia kwa Mungu ni bora kuliko taa inayomfanya ule mja kisha ajione na ajisikie na ajivune. Niregelee haya maneno mfahamu kwamba ikiwa dhambi yako ndiyo itakaokufanya wewe ulie kwa Mungu, urudi kwa Mola wako, basi ni bora hiyo dhambi kuliko jema ambalo litakufanya wewe ujione na uwe na kiburi na madharau. Hivyo saa nyingine inaweza kuwa ni dhambi, wewe na mimi na mwingine hatujui kwa nini Mungu alikukadiria ukaenda katika ile dhambi. Kumbe Mungu anakupeleka ile dhambi kisha ikuchome, kisha umkumbuke Mola wako, kisha utubie kwa Allah Azza wa Jalla, urudi kuwa ni mwema. Sababu ya wewe kuwa mwema ni ile dhambi uliyofanya. Kwa hivyo hakuna ubaya kwa mwanadamu kuwa amesibiwa iwapo msiba ule na mtihani ule utamregesha kwa Allah, umuonyeshe njia ya sawa. Mtanabahi kutoka kwa Allah akakupiga kofi kwamba uendapo sipo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha khair. Tukisha kumjua Mungu baada ya hayo yote kwa majina yake matakatifu na sifa zake, ni mwingi wa imani, ni mwingi wa rahma, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kukubali toba za waja wake, ni halim. Ukitaka maliza majina yake yote, walillahi alasmaul husna, na Allah ndiye mwenye majina mazuri na yote yanampa mwanadamu hope kwenye maisha yake. Kwa nini baada ya hapo tuone misiba na balaa na misukosuko ni adhabu au ni janga au ni maangamivu? Haitakiwi mu'min aone hivyo. Mu'min atakiwe atazame kwamba ile mitihani ni faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yatosha kwamba ile sauti aliyokuwa ameizoea Mungu aliyoikosa ataanza kuisikiliza mja yule yule amerudi, amwambia Allah, nabisha tena mlango wako, mimi ndiyo yule ambaye nilipotea kwa muda mrefu, narudi Allah, nifungulie mlango wako. Na jambo la pili, as-sabr wa-shukr, tupokee mitihani kwa kusubiri na kushukuru. Ndugu zangu, ukiwa utataka kumwabudu Mungu ukiwa umepundukiwa tu wewe, hujajikubali kwa wewe ni mja wa Mungu, na huwezi ukajulikaniwa ni mwenye kusubiri kama hupewi mitihani. Hilo lazima tuelewe. Huwezi ukatambulikaniwa kwa Mungu kuwa wewe ni mwenye kusubiri kama hupewi mitihani. Ni lazima mitihani ikufike, na hii mitihani ikiwa itakuja kwa njia ya kheri ni fitna, na ikija kwa njia ya shari ni fitna. Ikija kwa njia ya kheri, fitna yake ni kwamba ufanyiwe mitihani kuangaliwa utashukuru. Ikija kwa njia ya misukosuko unaangaliwa, je, utasubiri? Kwa namna yoyote mwanadamu hutoki kwenye mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tukasema mitihani yake Mungu tuipokee kwa kusubiri na vile vile kwa kushukuru. Na tunapozungumza kushukuru, ndugu zangu, ni ile shukurani ya maneno na vitendo, kwamba wewe wamthibitishia Mungu kwa zile neema zote ulizopewa kivitendo, kwamba wewe kweli wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama ni kusubiri Na hapa nataka nikupeleke wewe kwa akili Mungu aliyokupa ufikirie, uangalie wale waliopendwa na Mungu wako zaidi ya manabii, wako zaidi ya mitume, hawakusalimika na mitihani. Sasa watakuniambia walipewa mitihani kwa sababu Mungu amewapenda? Ile ni kuzidisha kurba, wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitakachokupa wewe na mimi balsam na faraja na utulivu katika nyoyo zetu ni pale tutakaporudi kwenye Qur'ani kuangalia wabora wa viumbe. Mtazame Nuhu, mtihani aliokuwa nao, tazame Shuaib, tazame Saleh, tazame Ibrahim, tazame Isa, tazame Musa, muangalie Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna waliotiwa motoni, Allah akawaokoa. Kuna waliomezwa na mapapa, Allah akawaokoa. Kuna waliokosewa na familia zao, Allah akawaokoa. Zaidi ya hapo, tuna nani mfano licha ya wote hao zaidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwani ni mtihani upi umekufika wewe ndugu yangu Muislamu hajafikwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuzaliwa yatima, hakufiwa na baba yake na hajazaliwa, hakufiwa na mama yake ana umri wa miaka 6, hakufiwa na babu yake ana umri wa miaka 8, hakumkosa mke wake mwanzo wa ndoa yake Khadija, hakutolewa kwao, hakuishi na njaa mpaka akala majani ya mti, hakutolewa nyumbani kwao na huko toka na machozi mtume akaenda Madina, hakupigwa mtume Taifu mpaka damu ikatokesha viatu vyake. Haya yote kitu kilichomfanya mtume avumilie ni nini? Fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Hatuna wa kumpigia mfano kwenye kusubiri isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye balaa zote zilimfika. Kipi ambacho wewe kimekufika yeye hakijamfika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawi ni mfano kwetu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ndugu zangu Waislamu, mitihani yataka tuipokee kwa dua, kwa dua. Nikisoma ile dua ya qunut kwa khushu' ina message adhim. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda 'alayk, fa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man 'adayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt, falaka alhamdu 'ala ma qadayt wa laka ash-shukru 'ala ma an'amt, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bidua wal istighfar, tugundue kwamba Allah ametuonja, atupenda, ataka turudi kwake, ataka tumlilie yeye, ataka tunyenyekee kwake, na hakuna zaidi inachodhihirisha unyenyekevu wa mja kwa Allah kama dua. Dua twabisha milango ya wengi wanaoomba wakikasirika, twaacha mlango ya anayeacha kuombwa kukasirika. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ametangaza Allah, waambie waja wangu waniombe, niombeni na mimi nitawaitikia. Ndugu zangu, Ummu Salama atupokelea hadithi, asema hadithi hii aliipokea kwa mume wake Abu Salama kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote atakayepatwa na msiba wa kukosa chake, wa kuondokewa na mpenzi wake, wa kuondokewa na wake wa karibu, kisha akakimbilia kusema maneno haya, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Akaomba akasema maneno haya, Mola wangu nilipe kwenye msiba huu, mtihani huu ulionipa, na unipe kilichokuwa bora zaidi kuliko huu mtihani niliopata. Ummu Salama anasema hadithi hii, nilikumbuka siku mume wangu amekufa, nikawa nasema ndani ya moyo wangu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minhu. Kisha nikawa najiuliza ndani ya nafsi yangu, nimetakiwa kuomba hii dua kwamba Mungu anilipe kwenye msiba huu na anipalie kuwa bora. Hivi kweli naweza kupata mtu bora Kuliko mume wangu Abu Salama? Naweza kweli kupata mtu aliyekuwa bora kuliko mume wangu Abu Salama? Ajiulize ndani ya nafsi yake. Na wakati huo huo tena hadithi yamwambia tena kwamba Mungu amesema wenye kusema dua hii Mungu atamuitikia. Kwa hivyo mimi lazima niitikiwe, lakini nani atakayekuwa bora zaidi ya Abu Salama? Aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdal khalqillah, mbora wa wanadamu wote, ndiye aliyekuwa mume wake baada ya Abu Salama. Hii ni kutupa sisi kwamba unapopoteza chochote duniani, msiba wowote ukikufika, kimbilia kwa dua hii na maneno haya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati, Mungu nilipe kwenye msiba wangu huu, wa akhluf li khairan minhu, na unipe kilichokuwa bora na badali njema kuliko hiki, na usubiri malipo ya Allah. Wallah, Mungu atakuletea badali bora kuliko hiyo uliyokosa wewe. Haya ni mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe na dhana njema kwa Allah azza wa jalla kwamba yale yote yaliyokufika usilaumu, usilalamike kwa watu, hata ikiwa msiba ni wa mwanadamu mwenzako mathalan amekukosea, usimlaumu. Wallahi katuma kukufanyia aliyokufanyia ili wewe urudi kwa Allah. Kama kuna kitu kikubwa utamfanyia, samih, samih, msamehe, kuwa na moyo mkubwa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Lipa mazuri. Siku zote nikiona kuamiliana na watu, tabia njema ina daraja, ndilo jambo linalopeleka watu peponi sana, ndilo linalofanya mja kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia njema ndio inayofanya mizani yako kujaa thawabu nyingi. Kila siku nikijiuliza, kwa nini tabia njema iwe na malipo yote haya? Baadaye nilikuja kuona kwamba sio jambo gumu. Hakuna jambo gumu kama kuamiliana na wanadamu. Hivi wewe wafikiria kumpa aliyekunyima, kumpa aliyekunyima, kumtembelea aliyekukata, kumfanyia wema aliyekufanyia ubaya, kumsamehe aliyekudhulumu, hal unaona haya ni mambo madogo? Wanaoyafanya haya ni rijali, rijali la tulhihim tijaratun wala bay' an dhikrillah. Hao ndio wanaosamehe, hao ndio wacha Mungu. Walkadhimina alghaib walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ifu, samehe. Na mfano wetu kwenye hilo ni msiba uliompata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutolewa na watu wake ardhi yake anayoipenda Makka, na unyonge aliokuwa nao na udhaifu aliokuwa nao, ametoka na huku yualia, lakini hakurudi na kilio, alirudi kama kiongozi. Jeshi 10,000, ana nguvu, alisimama kwenye Al-Kaaba na Makuraish wote wamejaa pale, aweza kuwafanya lolote kwa neno moja, wote wakamaliza wale. Hata baadhi ya masahaba walianza kusema leo ni siku ya watu kula nyama. Mtume aliwaambia leo ni siku ya watu kuhurumiana. Alisimama, msamaha wa kitarikhi, hakuangalia nani aliyenidhulumu, nani aliyenipiga, nani aliyenipokonya haki hii, nani aliyenifanya hivi, nani aliyenitukana. Aliwaambia tu kuwakumbusha tu kwa mimi sijasahau. Ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani nitawafanya nini? Niambieni, mwadhani leo nitawafanya nini? Wakamwambia akhun karim. Na wallahi walijua, walikuwa wanajua akhun karim, wewe ni ndugu mkarimu, tena na mtoto wa ndugu aliyekuwa mkarimu. Ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nimewachia huru, nendeni. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sallu ala Muhammad. Hadha nabiyuna. Na wewe ndugu yangu, kwenye msiba wowote mwanadamu atakufanya nini akhi? Samehe akhi, samehe, uingie katika line na listi za wale watu wakubwa, kwani wanaosamehe hawaachi, malipo yao ni makubwa mbele ya Allah. Lakini ishi na moyo mweupe, amini ndugu yangu, aliye mbali atarudi, aliyekuwa mbali atakuwa karibu siku moja, na aliyepotea pia atarudi siku moja, na ulichokikosa utakipata.
Na aliyekuwa mgonjwa atapona, na asiyekuwa na kazi atapata kazi, na aliye na mazito yatakuwa mepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, al-umuru sayanfarij. Amini hilo ndugu zangu Waislamu, na yote hii ni baada ya kumtegemea Allah azza wa jalla. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ikhwanana al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-'ula, wa nas'aluka bismika al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabt wa idha su'ilta bihi a'tayt, alla tad'a lana dhanban illa ghafartahu, wa la hamman illa farajtahu, wa la 'asiran illa yassartahu, wa la 'ayban illa satartahu, wa la maridan illa shafaytahu, wa la mubtala illa 'afaytahu, wa la zaliman illa hadaytahu, wa la mazluman illa nasartahu, wa la hajatan illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir, innaka ala ma tasha'u qadir, ya ni'mal mawla wa ya ni'mal nasir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqim as-salah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.